Kainamia o,
Kainamia kindole,
kainamia o.
kainamia kindole.
Unachangamka basi dada yangu, kwa sababu unapojaribu kuambiwa uimbe, imba kwa uchangamfu, tuonekane kwamba wote tuko katika jambo moja. Sasa mwenzangu kainamia, kama unaongea na bwana wako.
Oh, kazi kwa usiku, kazi kwa usiku wa manane, kazi kwa usiku.
Hapo hapo kwa mtaalamu, ushanielewa eh? Sawa?
Sawa.
Bwana. Kwani wewe umevunja ungo au bado? Maana tuulizane kwanza.
Ndio tayari.
Ushavunja ungo, ushakuwa wewe mtu mzima sasa. Unalazimika kuyajua mambo ya watu wazima. Labda nikwambie kitu kidogo tu. Mama yako mzazi sio mchawi kama unavyofikiria wewe katika kichwa chako. Tangu mwanzoni akili yako ulikuwa ukifahamu kuwa mama yako mzazi Sekela ni mwanga, anapaa usiku, lakini hapana. Ulipokuja mara ya kwanza nikusaidie, nilikudanganya kwa mama yako mchawi, lakini si mchawi, ila kuna mtu anashirikiana naye katika masuala ya kichawi bila mama yako kujua kwamba huyo mtu ni mchawi, na huyo mtu ndio aliyesababisha mdogo wako kufariki. Lakini si mdogo wako tu, baada ya kufariki kwa mdogo wako, wewe unatakiwa utolewe kafara, na huyo jamaa anamtumia mama yako kwa kutumia akili sana, na anamwaminisha kuwa mie si mtu mzuri kwake, lakini mimi ndo mtu mzuri mkubwa sana kwake kuliko huyo kijana aliyekuwa naye. Unataka kumjua huyo kijana kijana gani?
Ndio nataka kumjua.
Huyo kijana uliyekutana naye hapa katika ardhi yangu, baada ya kufika tu akakwambia, bwana chumvi nyingi yupo kwangu, lakini muongo. Yeye mwenyewe alikuja hapa kwa lengo lake baya, lakini mimi machale kundesa nilipata machale kidogo nikaondoka katika eneo la nyumbani kwangu. Yeye alipokuja akakuta patupu. Bahati mbaya wewe ukatokea, ndio maana akakupeleka kwake na mitihani ikakufika huko kwake, na lengo lake lilikuwa akuue kabisa huko kwake, lakini nyota yako wewe ni kali na dawa zangu tayari zishaanza kufanya kazi, akashindwa kufanya lile analokusudia. Yule kijana amemlaghai mama yako parefu sana. Mama yako mpaka amekwenda kumwamini yule kijana na kuona yule ndo sahihi, mimi ni mbaya kwake. Lakini ukweli kabisa mimi sina ubaya wowote na mama yako. Mimi ni mtu mzuri sana, nataka nimsaidie mama yako atokane na kifungo alichofungwa na yule mwenye sura ngumu kama futari ya miogo. Umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa basi, huyo kijana alikutana na mama yako na alimwambia haya.
Sekela, hakuna haja ya kulia, hakuna aliyelia akaweza kuijaza dunia. Mimi ninachofahamu ni kwamba strong woman, sawa. Kaa na roho ngumu kama mwanamke, najua unaumia, lakini ninachoweza kukusaidia ni kitu kimoja tu. Hii hapa ni chepe. Fanikisha swala la kumzika binti yako, lakini nasikitika mimi sitahusika katika mazishi ya binti yako. Msaada niliotoa juu yako ni kupatia chepe tu, otherwise sina mengine. Tap tap screen, unaweza ukaenda.
E, I, O, uno. Hiyo nyimbo ya Harmonize. Hautaki kustuka hapa. Umenielewa eh? Unachotakiwa wewe kujua tu jinsi gani ya kuweza kumsaidia mama yako. Maana yake mimi peke yangu siwezi kuifanya hii kazi. Inatakiwa damu yake na yeye pia ipambane kuweza kumsaidia mama yake mzazi. Damu yenyewe iliyobaki ya Sekela ni ya kwako tu peke yako. Mdogo wako awile mundu pankanwa nongo ampendeke amefariki. Umenielewa eh?
Ndio.
Jamani, mambo ya baraka haya. Mpaka umesema ndio, maanake umekubali, na upepo wa heri unatokea unataka kuzima mshumaa. Inaonekana umekubali kutoka moyoni. Nikwambie kitu tu binti, mpambanie mama yako ili kifungo cha uchawi kitoke katika mwili wake, alafu amjue mbaya wake ili tuweze kumwangamiza mbaya wake. Umenielewa?
Ndio.
Nakuuliza, umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Haya, lete hapa.
Sasa kazi unayo wewe, unatakiwa utoke hapa muda huu urudi nyumbani kwenu, maana kulala hapa jinsia mbili tofauti, kuna mengine atatokea hapa, tutaharibu masharti. Na najua utoboi kwa sababu mimi ni handsome vile vile. Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa basi uende ukachukue mchanga kesho asubuhi kwa mama yako, mchanga wa unyayo wake ulete hapa, na utakapoleta hapa ndipo tutakapoanza kufanya kazi kwa ufasaha zaidi ya kuweza kumuokoa mama yako mzazi. Tawile.
Tawile.
Haya, let's go.
Kainamia wowo, kainamia kindole, kainamia wowo, kainamia kindole. Wenga mwapendo telebu makolongo mwe. Ashi, kati ya mwapendo mwe. Awile mundu, awile pankano mwapendo. Haya, telebu makolongo haya. Oh.
Mama mmoja aliamurisha kamuziki mwana wenga kuta vioja.
Halo. Shikamoo bibi. Habari za huku nzuri. Sasa bibi, mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Maisha huku mjini sasa hivi yameshaanza kuwa kama changamoto fulani hivi. Yani ndani kula sawa, kula naweza nikaenda huko sehemu nikala, chakula napata safi. Sema kodi. Chumba chenyewe mimi ninachokaa kina mavitu humo ndani ndani, yani kama store. Alafu cha ajabu, mwisho wa mwezi huu kodi inaisha, bado siku mbili tu. Ndio maana nikasema ngoja nikutafute bibi yangu kipenzi, nyongo mkaliaini, nije unifanyie baadhi ya matambiko fulani hivi, yanitengeneze. Yani unitengeneze nikae kwenye mstari, nikirudi huku niwe safi, yani niwe kirobotonyo mpya. Sasa bibi sikia, mimi sitaki kupoteza muda. Ngoja nijiandae, niende nipige gwanda zangu. Jioni nitakuwa nishafika huko. Yaani hata kama sio jioni bibi, mchana. Haya, niandalie togwa. Haya bibi. Hapa safi. Nikienda kule kijijini nakula bata mwanzo mwisho. Nikirudi huku mbona utanipenda?
Nimetoka sasa hivi kule nyumbani kwa mama ili kwenda kukamilisha tu lile jambo letu, lakini nafika kule nakuta mlango umefungwa. Na kuuliza uliza nikaambiwa kwamba kasafiri.
Nishajua wapi amekwenda. Ameelekea kijijini mama yako. Na yule mwenye sura ngumu kama futari ya miogo au futari ya magimbi. Umeelewa eh? Kampeleka kijijini. Lakini huko kijijini alipompeleka yule bwana mkubwa, lengo na mazumuni ni kwenda kumuingiza katika chama cha uchawi.
Kuna wakati mwizi akishapigwa sana, anapoona gari la mapolisi njiani, yuko radhi kukimbilia ili mradi kuweza kunusuru uhai wake. Na ukishaona watu wazima wameweza kufika mpaka hapa katika mji wako mamangu Nyangemba, ni kwamba kuna matatizo, hususan huyu binti unayemuona hapa mbele yako. Kuna kijana mmoja anajifanya ni mganga wa kienyeji, lakini ni mbombo ngafu, shagala bagala, ndombolo ya solo, hana kitu. Nilijaribu kumtingisha kwenye 19 zangu, alafu akajaa, nikafunika, nikafunua, ikawa chali. Hawezi kuamini mamangu Nyangemba. Nilimuonesha vitu vidogo sana huyu dada na akaweza kuniamini bila kujua kwamba mimi mwenyewe yuko mtu ambaye aliweza kunifanikisha mpaka leo hii nikaitwa Bulldog mfupa kanga pua ya mbwa, ambaye ndiye wewe mamangu Nyangemba, na tunahitaji utusaidie hususani huyu binti Sekela. Mama.
Sasa sikiliza kijana, hebu twende kwanza tukazungumze mara moja, tutoke pembeni kwanza.
Pasipo mama yako kufahamu. Mama yako hajui chochote kama anaenda kuingiza katika chama cha uchawi. Yeye anachokijua ni kwamba anasaidiwa kwa ajili ya mdogo wako kurudi katika mazingira mengine.
Bila ya kujua kwamba mdogo wako ameuliwa kweli, yani kwamba hayuko duniani. Na anamchanganya changanya tu yule bwana mkubwa huku akimwambia mimi ndo mbaya, lakini yeye ndiye mbaya. Nikwambie tu, ili mama yako atoke katika hilo tatizo, lazima nguvu yako ihusike. Sasa basi, unatakiwa kutoka hapa na uelekee huko kijijini alipoelekea mama yako. Umenielewa?
Natakiwa kuelekea kijijini?
Hiyo ya nini hapo? Inabaki kwa bwana wako. Mnapokaa chumbani nasikia watu wanagugumia gugumia madirishani, tunasikilizaga sisi. Usielewa eh? Lakini ninapozungumza mimi kama witch doctor ambaye nataka nikusaidie wewe, hutaki kuguna. Sawa? Unatakiwa kuelewa kile ambacho tunachokwambia ili uweze kujinusuru wewe. Bila kujinusuru wewe unakufa. Mimi nakwambia mama yako akiingia katika uchawi tu, wewe yule mundu pankanwa, yani mweupe mchana kweupe unakufa. Ushaelewa sijui eh?
Sasa mbona umeniletea mtu bila kujua eh? Ghafla tu unakuja na mgeni, alafu maneno unayoyasema mimi sikuelewi. Ina maana unataka kuniambia mimi kazi zangu umezisahau?
Naomba nisikilize mama Nyangemba. Mimi nafahamu vizuri kazi zako, na ili swala la kusema wewe ni mganga wa kienyeji unatibu ni bonye tu demba boshen. Lakini ukweli ni kwamba uliponiambia nitafute binti ambaye mwenye nguvu zake, ndipo nilipoona ni mpointi yule pale bibie. Na unaweza ukajiuliza ni kwa nini yeye. Baada ya kumuua mwanae, niliamua kwamba kumwaminisha kwamba kuna kijana ambaye alihusika na mauaji ya mwanao, na ndiye huyo ambaye tunayemzungumzia pale. Na imekuwa vizuri sana kuniita Chamber Squad tuje kuzungumza hili swala. Unajua chama chetu mamangu cha ushirikina kinahitaji nguvu ya watu wengine. Kwa hiyo nafikiri tukimwangalia yule dada na the way alivyo kibonge bonge, ana kitu.
Hii sawa sawa. Sawa sawa. Sasa maneno yako yamenifurahisha kweli bwana. Eh? Ndio maana napenda kufanya kazi na wewe. Nilifanya sahihi kukuchagua bwana. Haina shida, nimekusha kuelewa sasa.
Lakini mimi naamini kabisa tunaweza tukafanya naye kazi bampa to bampa, bega kwa bega, kwa sababu ni jasiri. Wanasema strong woman, haki ya Mungu yule ni mmoja wapo. Aliweza kwenda kumzika mtoto wake mwenyewe tena usiku, na imani yake inamtuma yule kijana ndiye aliyehusika na mauaji ya mwanae bila kujua mimi ndiye niliyemtoa kafara mwanae. Kwa hiyo sasa huyu inabidi tubaki naye hapa hapa aweze kutusaidia majukumu yetu ya kishirikina. Mama.
Haina shida bwana. Turudi nikamalize mimi kazi yangu.
Sawa. Twende.
Sawa, mimi nipo tayari, nitaenda kijijini.
Safi. Nitakuelekeza kijiji cha wapi na nitakupa utaratibu kwamba kijiji hiko utakapokwenda hautakiwi kukaa kwa mwenyeji yoyote katika hiko kijiji. Tafuta nyumba za wageni, lala hata kama uko peke yako. Bora utafute bwana huko kijijini tu uwe naye, labda pengine kama unakuwa unaogopa, lakini lala nyumba za wageni. Na pia nitakupa dawa kama kinga, kwa sababu sio pa mchezo. Kumepamba moto huko. Ukienda hivi wewe utasikia tu kama kuku anakubanika. Ushaelewa eh? Haya, twende kapate kinga ndani, nakupa na ramani za huko zapokwenda. Haya, let's go.
Mtaani kwetu watu wanatoa roho wanarogana. Oh, mtaani kwetu uchawi kwetu sema na bure wanapeana.
Sasa sikiliza, ingia ndani, mlango wa kushoto utakuta chumba pale. Ingia kwenye kila chumba utakuta kaniki, na hicho chumba ndio mtakachokuwa mmefikia nyinyi. Unabadilisha nguo zote hizo, sawa? Unavaa ile kaniki, unakuja hapa tunafanya dawa.
Mimi
Ndio naongea na wewe.
Usiogope Sekela. Wewe nenda msikilize mamangu Nyangemba.
Kaniki sawa.
Lakini naye mama usiwe mkali sasa. Nahitaji umsaidie kwa sababu anapitia changamoto nyingi sana mamangu Nyangemba.
Hii hakuna shida wewe, si umeniamini, nimemleta hapa, hakuna shida wewe, tulia tu bwana wewe.
Sawa.
Mimi mwenyewe kazi zangu unanijua bwana.
Lakini kuna wakati wanasemaga kubahatisha kupo.
Mimi sibahatishi. Kama unavyonijua. Na hawa bila kuambia ukali hawa wataniharibia kazi hawa.
Oh, kazi kwa usiku, kazi kwa usiku wa manane, kazi kwa usiku.